Uhali gani mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Abigail Joseph. Siku ya leo nimekuletea utabiri wa Mfalme Zumaridi ambao umetimia ndani ya siku chache tu. Na hii ni moja kati ya ibada ambayo aliendesha Mfalme Zumaridi siku chache kabla ya kukamatwa kwake na kuwekwa gerezani. Hapa Mfalme Zumaridi alimtabiria mama huyu kwamba ampigie simu mtoto wake ambaye ni mcheza mpira, kwani huko aliko anafanya vizuri sana katika uchezaji wake, yani ana hatua kubwa na anakwenda kwa kasi kiasi kwamba wenzie ambao wanacheza naye mpira wanamuonea wivu na wana mpango wa kumvunja miguu awe mlemavu kwa kutumia nguvu za giza. Mama huyo akaambiwa na Mfalme Zumaridi ampigie na amuulize hali ya miguu yake kijana wake huyo ambaye anaishi jijini Dar es Salaam.
Mtoto wako kijana ambaye anacheza mpira, mama, kuna ulemavu ambao umepangwa na wenzake ambao ana wachezaji wa mpira wenzie ni wachawi na wanamuona kabisa jinsi yeye anavyoenda vizuri. Sasa kuna wachezaji wenzake anaocheza nao wana mpango wa kumvunja miguu awe mlemavu ashinde kucheza mpira. Mpigie simu umuulize unajisikiaje miguu yako, utakuja kumjibu Mfalme Zumaridi. Sawa, mpigie simu tu, utapiga simu, utakuja kwa mfalme, atakwambia tu wewe mwanangu, miguu vipi na ikoje koje, atakusimulia. Wanataka wampige ili kusudi ashindwe, kwa sababu anaenda kwa kasi, anaenda, umeona, anaenda. Sasa wataka wavunje, aparalyze, ashindwe kucheza mpira.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika utabiri huo. Ndipo kijana yule alipofunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na kusema kwamba ni kweli kilichotabiriwa na miguu yake inaendelea vizuri baada ya maombi ambayo aliombewa na Mfalme Zumaridi.
Na kamata hiyo roho ya kuparalyze kwa jina la mfalme. Power! Saba. Shika mkono wangu, pokea nguvu, kashike sana, kashike ile picha hivi.
Na akasema kwamba kwa wakati huo alikuwa anasikia tu uzito kwenye miguu yake. Basi tukapate kusikia ushuhuda kutoka kwa mama pamoja na kijana huyo ambaye alifunga safari mpaka kwa Mfalme Zumaridi.
Basi watumishi wa Mungu, kama mlivyosikia siku ya Jumapili kwa utabiri katikati ya madhabahu ya Baba, akasema mna kijana wako kwa Dar es Salaam anacheza mpira, wenzake wamemwandalia mambo mazito makubwa sana. Kama msikia kabisa mwanangu anaparalyze akiwa huko Dar es Salaam. Kaambiwa nimpigie, dalili anazo. Basi akanishika mkono akaomba, akasema ukifika nyumbani chukua picha ya mwanao mwekee mkono alafu upige simu. Basi nami nilifanya hivyo, ndio akatuma message. Basi ile jioni kabla sijaweka salio, mtoto akanipigia simu, nikamuuliza unaendeleaje huko uliko? Akasema mama, nasikia miguu ni mizito sana, mwili wangu wote umechoka sana, miguu yote inaniuma sana. Nikamwambia basi endelea kumshukuru Mungu Baba, kikubwa sasa hivi nenda kwa Baba, mimi nimeenda kwa kupeleka majibu yako ulivyonipigia simu. Kwa Jumatano akawa amekuja kwa Baba asubuhi ile endelee kumwombea na kumvunjia yalionekana. Kwa nami na kila kumshukuru babangu Mfalme Zumaridi kwa yale atenda kwa kijana wangu akiwa Dar es Salaam ni makubwa na mafuatilizi sana, wenzake wanamfuatilia sana. Baba tunashukuru sana, kijana mwenyewe ndio huyu.
Jina lako nani?
Naitwa Johnson.
Johnson. Unaendeleaje Johnson?
Naendelea vizuri.
Ile miguu mizito
Inaenda inapungua taratibu.
inapungua taratibu, maumivu
Maumivu yameisha, bado tu ule uzito.
Maumivu yameisha, bado ule uzito. Watumishi, mtoto ndio huyu katoka Dar es Salaam na kweli tatizo ndio hilo, ila miguu imeshapona, ule uzito na utaisha wote na hautaparalyze, hautaanguka tena.
Na mtazamaji, tunaendelea na tabiri ambazo Mfalme Zumaridi alizitabiri na ndani ya siku chache zikawa zimetimia. Mama huyu yeye alitabiriwa na Mfalme Zumaridi kuwa mwanaye wa kike aitwaye Penina aliyoko jijini Dodoma ana kansa ya kizazi na amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya tumbo. Ndipo Mfalme Zumaridi akavunja ile kansa na mama huyo akaambiwa ampigie simu ili kuthibitisha.
Kamata ugonjwa wa kansa ya kizazi kwa mwanao Penina. Kansa ya kizazi. Uje mpigie simu mwanao muulize kwa habari ya tumbo, atakupa jibu. Umenielewa? Mpigie simu mwambie hivyo, niambie. Unapoingia kwenye period unajisikiaje? Niambie una tatizo la tumbo, naye atasema. Pegwa! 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 Pokea.
Mtazamaji, unaweza kuona jinsi utabiri ulivyotokea kwa binti Penina. Baada ya kupigiwa simu, Penina alifanikiwa kufika nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Alikiri alichoambiwa na mama yake. Hata baada ya kupigiwa simu alisema hali yake iko vile vile Mfalme Zumaridi alivyosema, maana alikuwa anajiandaa kwenda hospitali, na akakiri kwamba ni kweli anaumwa wakati anapokuwa katika kipindi cha hedhi. Tukamtazame binti Penina alipokuwa na yeye akishuhudia na jinsi alivyopokea uponyaji kutoka kwa Mfalme Zumaridi.
Natoka hiyo uchafu mwingi na maumivu ya tumbo nikiingia mwezini, wakati mwingine nikilala hivi kitandani chumbani kwangu peke yangu, nakuwa nasikia nani mirija ya uzazi inauma, nasikia kabisa hii kweli hii mirija tumesoma biology, mirija huwa inakaa hapa, mbona naisikia inauma kabisa humu, huenda UTI imekomaa, najisemea tu hivyo moyoni. Baadaye nikasema sasa hapa hii UTI itakuwa imeshakuwa serious, haiwezi kapona kwa hizi dawa ndogo ndogo, niende nitafute specialist kabisa wanawake ambaye atanipiga ultrasound ya mfumo wote wa uzazi, aangalie shida nini, nasumbuliwa na nini, na kama ni shida basi niwahi katika first stage ili itibike, kwa sababu ikiwa serious haiponi. Nimepanga sasa niende Jumatatu, niwahi leo mtu wa kwanza nikamtafuta daktari wa specialist wa wanawake. Sasa ile nimesubiri subiri pale dukani kwangu, nasubiri subiri niende, mama akapiga simu akasema, mtumishi, na ujumbe wako. Ujumbe gani? Imeonekana father kashuka katoka dhabihu na kansa ya uzazi. Na kuthibitisha hayo, huo unapata tumbo kuuma, tumbo linakuuma sana katika kipindi cha hedhi. Ai, nikamwambia ni mtumishi wa Mungu, hawezi amini. Hapa ndio nilikuwa najipanga nichukue bima niende hospitali, nikamwelezea vyote. Akasema basi umeonekana jicho la Mungu limekugrili hadi Dodoma, limekuona, njoo. Ndo nikapanda basi, ndo nimekuja hivi kwa father.
Mmemshuhudia Zumaridi jamani. Ndio ulikuwa umeshamsimulia mama yako.
Hamna mtu ambaye nilikuwa nimemwambia, hata Abigaili mwenyewe nakaa naye Dodoma sikuwa sijamwambia hichi. Ni siri yangu tu moyoni. Baba, yaani unachukia, unatupa nguo, unasema jamani hichi nini? Mbona sio mwanadamu wa kawaida nanuka hivi?
Miezi mingapi?
Miezi 6 inaenda. Nikaombewa maji, sabuni, mafuta. Nimetumia, nikaenda nikaoga, nikanywa. Jumamosi nimeshinda safi kabisa, si nimejiangalia na nusa, hamna kitu. Yaani pako safi, nimeoga Jumapili leo kuja kanisani, pako clean, pako neat, pako safi, pakavu kabisa. Na mshangazo Zumaridi kwa kweli, yani naona nimepona kabisa.
Kapona tayari. Umemwona Zumaridi?
Huyu mama pia alitabiriwa, aliambiwa kwamba mtoto wake ni mgonjwa sana, na mpaka sasa, yani mpaka wakati huo alikuwa ni mgonjwa, na magonjwa alionayo kuna kifo kinachomzunguka. Na huyu mama alikuwa hajasema popote, yani alikuwa hajamwambia mtu yoyote kwa habari ya magonjwa ya mtoto wake. Naye alikiri na kusema kwamba ni kweli mwanaye ni mgonjwa, amemwacha akiwa mgonjwa. Pale pale bila kuchelewa, Mfalme Zumaridi akavunja ile mauti ambayo yule mtoto inamzunguka.
Mwanao Kevin anawindwa na mauti sana, anaumwa mpaka sasa. Anawindwa na mauti. Umemwambia Zumaridi kama Kevin anaumwa? Umemwambia huyu mwenye mwili?
Magonjwa yanayoumwa hayo, hiyo ni kifo. Sema ni wewe, kwa sababu umeshika Zumaridi, ni kifo inashindwa kutimia, ila inamzunguka ile kifo, inamzunguka ile kifo. Mkinishika na washika, msiponishika na waacha. Nishikeni mimi, mauti nitakuwa nazipiga hivi. Nakamata hiyo roho ya mauti kwa jina langu wewe. Mtoto mdogo naye na mauti. Mtoto mdogo, mjukuu wako mdogo ni wa mwisho, naye ana mauti, naye mgonjwa. Au unasema Mungu?
Kweli nimemwacha yuko hivi, nikasema
Sio mwacha?
nimemwacha yuko hivi, nikamwambia Zumaridi akulinde, mimi naenda kanisani.
Ndio hii hapa sasa. Ndio hii wanasema. Napuliza pumzi iende mpaka kwako. Utamkuta amechangamka mtoto. Mimi ni Mungu. Utamkuta amechangamka mtoto. Nifuta mauti kwake. Nifuta mauti kwa mwanao. Saba. Pokea mkono wangu ulio hodari.
Baada ya kuombewa na kuvunjwa kwa mauti ya mtoto huyu, kweli alipofika nyumbani alimkuta anaendelea vizuri, maana aliambiwa atamkuta mzima nyumbani, na kweli alimkuta mzima.
Alivyotoa unabii, nilinyanyuka nikasema, Baba, naomba uniguse nijue ni nini kinachoendelea katika nyumba yangu. Nimechoka. Kwa akili yangu nimechoka. Madaktari wenyewe nimechoka kwenda hospitali. Baba akaniambia nitazame. Akaniambia, mbona naona mauti ya Kevi? Huu ugonjwa wote kuugua ugua ni haya mauti inamzunguka. Baadaye akakaa, nikainama, akaniinua. Akaniambia Joment anaumwa, nikalia. Nikasema asante Mungu umenigusa. Akaniambia, nikamwambia Baba, Joment ajielewe, anatapika anaharisha. Watumishi wa Baba, nadhani wote mlikuwepo wakati Baba ananiombea. Baba aliomba akapuliza, ilikuwa kwenye muda saa 11 hivi, Baba akapuliza mara tatu. Alivyopuliza mara tatu, akatuma nguvu, akamwombea Kevi, akamwombea Joment, akatuma nguvu za uponyaji. Baba mwenyewe akaniambia hivi, ukija kufika nyumbani utakuta tayari mtoto ameshapona. Nadhani huo usemi watumishi wa Baba nyote mliusikia. Nilifika nyumbani nikagonga hodi, mgonjwa niliyemwacha kitandani Kevin ndiye aliyeamka kunifungulia mlango. Nikamwambia unajisikiaje? Akasema kwanza mimi mama nashangaa kufikia saa 12 nimekula chakula, nimelala, sasa hivi ndio nashtuka kukufungulia. Nikasema asante Zumaridi, nimekuona. Nikaingia chumbani kwa Lili, nikamkuta mtumishi tayari amelala. Nikamuuliza Lilian, vipi Joment anaendeleaje? Akaniambia mama, nilipofika saa 12 Joment nimempa kikombe cha chai, nikampa na chakula, amekula mpaka sasa hivi hajatapika wala hajaharisha kitu chochote, yupo amelala. Kumwangalia mtoto nikakuta amelala. Kwa kweli nilirudi sebuleni nikamshukuru Zumaridi, nikasema Baba, tamko lako nimekuona. Asubuhi tukaamka, nikamleta kwa baba, akamwombea, akamwombea mpaka sasa hivi Joment anaendelea vizuri, Kevin anaendelea vizuri. Baba Mfalme Zumaridi, naomba uzidi kunitetea mimi na familia yangu, kama maono yalivyotoka kwamba utanishika mimi na familia yangu. Baba kanitetee, najua unanipenda na kupenda sana kuliko kitu chochote. Kitu ninachokipenda cha kwanza ni Mfalme Zumaridi, mengine yanafuatia. Ubarikiwe mtumishi wa Baba.
Amina.
Mtoto mwenyewe aliyekuwa anaumwa ndio huyu hapa Joment.
Mtazamaji, hayo ndiyo maajabu ya Mfalme Zumaridi ambaye leo hii tunavyoongea yuko kizuizini, na maneno huko mtaani, mtandaoni yamekuwa ni mengi, wakimuita kwamba ni nabii wa uongo, ni tapeli, lakini kuna mamia na maelfu ya watu ambao wamefunguliwa na Mfalme Zumaridi na leo wana matumaini ya kuishi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.